Siruhusu uhai wangu utoke kwa ajili ya hali hii. Kuna watu huko wanawasema kwamba mmekuwa machokoraa okota makopo. Kwa sasa hivi tumekuwa tukila mlo mmoja. Yaani kama hivi watoto wako shule, tunasubiri mpaka saa 11 ile wakianza kurudi jioni ndio tunapika chakula tunakula. Ila kwa hiyo mpaka kesho yake tena asubuhi wakiondoka, kwa hiyo tunawasubiria mpaka warudi tena shule jioni, hivyo hivyo tuje tupike tena jioni tule.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Goba huku Mzalamuni, na lengo la kuja huku nimekuja tu kumuona ndugu yangu hapa, ni mtu wa Singida na ana changamoto nyingi sana. Mimi na wewe hatujui ni changamoto gani, twende tuongee naye hapa tujue changamoto zake ni zipi haswa. Lakini maisha kama unavyoona humu ndani ni magumu, ni magumu. Humu ndani wanaishi kwenye banda ambalo walikuwa wanafuga watu kuku, kwa kuwa kwa kukosa hifadhi wakaamua hifadhiwe humu ndani mradi tu waweze kulala na maisha mengine yaende. Kaka, habari yako?
Njema.
Unaitwa nani?
Elia Thomas Juma, 41, Singida, Iramba, na watano.
Una miaka mingapi? Ni mzaliwa wapi? Singida sehemu gani? Ilamba. Una watoto wangapi? Watoto watano. Na wote wako hapa?
Wote niko nao.
Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
14, 13.
Wa pili? Na watatu?
Hao wawili ni mapacha wana miaka 11.
11. Na wa kwanza anasoma darasa la ngapi?
Wako form 1,
Na wengine wanaofuata?
darasa la 6, huyo la pili, na hawa mapacha wako darasa la 4.
Na wote umewapeleka shule?
Wote wako shule, wameenda shule watatu, mmoja ndio, wawili wako nyumbani.
Na sasa hivi wameenda shule. I see. Huku Dar es Salaam ulikuja kwa ajili ya nini?
Maisha tukutafuta maisha, na kulingana na hali ya maisha, ugumu wa maisha nyumbani. Maana mimi nipo nimelelewa upande wa wajomba, maana upande wa wajomba haukuwa na support yoyote, nikaamua kutoka kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hiyo hata mazingira ya mama hayako vizuri, maana hata mama mwenyewe wajomba hawakumuona kama ni wa thamani kwao pia. Kwa hiyo hali hiyo ikanisibu mimi kuondoka kule nyumbani kuja Dar es Salaam kutafuta maisha.
Na ulivyokuja huku ulikuja kufanya kazi gani?
Nilikuja huku, kuna rafiki yangu niliongea naye, akaja akanifundisha kazi ya kuchomelea. Kwa tunachomelea madirisha, milango na vitu vingine tunafanya. Lakini baadaye tena nikarudi tena Singida baada ya kuwa na familia. Hali ile ya mazingira kule akaendelea kunishinda, nikarudi tena huku na familia. Kwa hiyo nikaanza kuishi na familia pamoja huku huku Dar es Salaam.
Wapi? Dar es Salaam. Ina maana vile hii familia uliipata huko Dar es Salaam au ulikuwa ni mkoani?
Nilipata mkoani Singida huku.
Na kipindi unaondoka Singida hii familia ulikuwa nayo?
Nilikuwa nayo.
Kuja huko kutafuta. Ni wazo wako ukasema ngoja nikatafute mjini nikipata mradi niichukue familia yangu nije niishi nayo, si ndio?
Ndio.
Ilikuwaje maisha ya utafutaji hapa mjini?
Maisha yalikuwa magumu hivyo hivyo. Napambana, maana unakuwa na mahitaji mengi bado wazazi, mzazi ambao ni mama pia alikuwa ananitegemea mimi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata mama ana changamoto mpaka hivi ninavyoongea bado ni mzazi ambao ana changamoto, alikuwa ananitegemea kwa kiwango kikubwa mimi. Kwa hiyo kupitia hata hili ambalo limejitokeza, ndio maana hata yeye mwenyewe ameshindwa hata kuja kuniona huku. Kwa hiyo jamii nayo ikawa imebeba swala hili kwa uzito, kuona ni changamoto ambayo ninayo ni kubwa. Kwa hiyo na hata hivi ninavyoongea ni jamii ndio inaendelea kunisaidia chakula, dawa hospitali, matibabu kama hivyo, wanajitolea watu, wananipatia fedha, naenda kuchunguzwa. Na kwa hiyo nimekuwa na changamoto kubwa kwa muda mrefu. Sema changamoto yangu imeanza tangia mwaka 2021 mwezi wa 12 ndio nilianza kuona changamoto ya kukosa hewa. Yani kuna wakati nikikaa sioni hewa inayoingia wala inayotoka. Inakaa kwa muda kabisa mrefu, hata dakika 3 ni kifua tu kinajaa, hali inakuwa ngumu. Kwa hiyo baadaye ile hali inakuja kutoka, ikiniachia ile hali hewa ikiruhusu kuingia na kutoka, mwili mzima unatoka jasho kama nimemwagiwa maji.
Kwa ile hali baadaye watu wakaniambia wezekana ni sukari. Basi mimi nikawa nahisi ni sukari kama walivyokuwa wakiniambia watu. Ila sikuenda kupima ili nihakiki kwamba ni kweli ni sukari ndio inayonisumbua. Ila nikawa najaribu tu kujihadhari na vile vitu vinatokana na sukari. Kaendelea kujiepusha kwa matumizi hayo. Lakini bado sijaenda hospitali.
Na hapo ulikuwa bado hujaenda hospitali. Na hiyo hali ilikuwa ikikutokea, huwa unajisije kwenye mwili wako?
Yaani ni mwili ni wakati mgumu sana naupata. Na namshukuru Mungu kwa sababu kupitia wakati huo huo mgumu nilikuwa ikinitokea hali nazidi kumsihi Mungu. Ambia Mungu nisaidie, hapana, usiruhusu hali hii. Usiruhusu uhai wangu utoke kwa ajili ya hali hii. Na hicho ndicho kilikuwa kinanisaidia nikiendelea kulia hivyo ndani, siwezi kuongea wala kufanya chochote. Ndio hiyo hali inakuja inatoweka ghafla. Kwa hiyo baadaye kufika mwaka 2022 mwezi wa 3, hali ndio ikabadilika kabisa. Mwili ukabadilika kabisa, hali ikawa mbaya, ndio nikakimbia nikaenda Goba kipindi hicho. Nilivyoanzia Goba pale nikaenda nikapewa dawa, nikahudumiwa pale. Kurudi nyumbani ile hali ikawa mbaya zaidi. Kuna siku ilifika kama ilikuwa ni Ijumaa, siku hiyo nakumbuka. Usiku nikazidiwa. Nikaja tukampigia simu mzee wa kanisa ambao nilikuwa nasali. Tulipompigia simu akaja usiku na gari yake. Akanichukua akanipeleka hapa hospitali ya jeshi Lugalo usiku. Kaenda kule nikapigwa x-ray, wakanipa dawa, wakasema basi hali hii itatoweka, nenda tukatumia hizi dawa. Ila kwenye x-ray hawakutambua ni nini hasa kinachonisumbua pale Lugalo. Niliporudi nyumbani nilipotumia zile dawa hali ikawa mbaya zaidi. Nikasema hapana, mimi siwezi kuendelea kutumia tu hizi dawa. Ngoja niende na sehemu nyingine, hospitali nyingine. Nikawa nimeenda Tegeta kwa masista pale. Kaenda pale nikawaeleza kituo kile cha TB na ukimwi kwenye ile nani yao. Nilipoeleza wakaniambia basi yawezekana tatizo hili likawa lipo kwenye mapafu. Ila sisi hapa Tegeta hatuna vipimo vikubwa. Tunakuomba tukuandikie barua karatasi uende Labinizium ukachukue vipimo kule tuletee ili tujue tatizo liko wapi. Wakawa wameniandikia barua pale, karatasi ile wakanipa na maelekezo nitakavyoenda kule nitawaelezaje, sababu ile ni hospitali ya mtu binafsi pia na yenyewe na ni ya gharama. Kwa hiyo kupitia hivyo wakawa wameona sasa gharama itakuwa ni kubwa kama hawatanisaidia kwenye ile karatasi waliokuwa wameniandikia maombi, na wasiponieleza vizuri maana yake nitashindwa gharama ya kuchukua vile vipimo. Kinamshukuru Mungu alivyoniandikia hiyo barua, nikaenda kule nikawaeleza, nikapokelewa, nikafanyiwa vipimo, na wale kule wakanipa majibu, wakaniambia subiria ripoti ili urudishe kule unakohudumiwa, kwa sababu wameomba vipimo tu ile wanaokuhudumia ni hao wa Tegeta. Basi nilipochukua vipimo nikarudi kule, wakawa wamenisomea majibu, wakasema una shida, kuna vumbi limekaa kwenye mapafu. Maana nilishawahi fanya kazi za uchimbaji wa madini pia miaka ya nyuma. Na kulingana na hali ninayoelezea kwamba nimelelewa kwenye mazingira ya wajomba, hali ilikuwa ni mbaya, kwa hiyo ikanilazimu mimi kwenda popote kwa ajili ya kupambana na maisha ili angalau tutoke kwenye mfumo huo wa maisha tuliokuwa nao magumu na mama.
Pambana na maisha ndio.
Basi nikamwambia, kwa hiyo nasema kwamba ni vumbi ndio limekaa kwenye mapafu linalotokana na nini? Wakasema ina maana wewe inaonyesha ulikuwa kwenye migodi au kwenye viwanda. Nikamwambia ni kweli nishafanya kazi za uchimbaji wa madini na upande mmoja wa ubavu ulikuwa umevimba. Wakasema basi inabidi wewe upewe dawa za kusafisha hilo vumbi kwenye mapafu, na pia kwa ajili ya upande mmoja ambao umevimba tunahisi ni TB, kwa sababu kipimo cha kawaida cha makohozi hakikuonyesha TB. Basi wakanianzishia dozi zile za TB na hiyo dozi ya mapafu. Ile dawa wakawa wananipa, nikawa naenda nachukua na kunywa. Hali ndio ikawa mbaya kabisa. Kalala kitandani.
Sasa kulingana zile dawa naendelea kutumia, kila nikienda nawaambia jamani bana, nikipelekwa kule nawaambia bana hali bado mbaya na ile kliniki, kwa sababu TB unakunywa dozi kulingana wanavyokupa tarehe. Kama ni wiki mbili zikiisha unaenda unachukua tena. Basi nikaa nimerudi tena nikawaambia jamani bana hali inazidi kuwa mbaya, nazidi kuishiwa na nguvu, mwili unazidi kuchoka kabisa. Basi wakawa wananibadilishia dawa hivyo za wakasema basi kama na kifua hiki itakuwa wewe una TB sugu. Wakanipa na vidonge vya TB sugu, lakini hali sioni kabisa kama iko sawa.
Yaani ikawa hali inabaki inakuwa vile vile.
Na inazidi kubadilika zaidi. Basi nikaendelea kutumia ile dozi ya TB nikamaliza. Za mapafu wakawa wananibadilishia badilishia kwa ajili ya kutoa walivyokuwa wanasema vumbi hilo kusafisha.
Vumbi ya.
Lakini ikawa inaenda wakati hivyo hivyo nakosa hewa vile vile, mapafu, mwili unazidi kudhoofika. Baadaye akatokea mtu tena, kulingana na hivyo changamoto ndio kwa nayo ya uchumi ikawa ni mgumu. Familia hatuna hela ya chakula hamna, wala hela ya kwenda hospitali.
Na kipindi chote hicho unahangaika mahospitalini, nani alikuwa anakusimamia?
Ni mke wangu.
Mke wako.
Mke wangu ndo alikuwa ananipeleka. Lakini baadaye mke wangu kulingana na msongo wa mawazo na hali ndio kuwa nao mbaya zaidi, mke wangu akapata shida ya masikio. Masikio akawa hasikii kabisa. Akawa hasikii kabisa, hata ukiongea naye hasikii kitu, na macho naye akawa hayana uwezo wa kuona. Kwa sababu hapo tulipokuwa tunaishi kuna ndugu yangu mtu wa nyumbani tulikuwa tunaishi naye, lakini sasa hakuonyesha ile support kulingana na ile changamoto. Kwa hiyo akakosa mtu wa kumfariji haraka. Kwa ile hali ikawia, ikampelekea kuwa na mazingira hayo magumu. Kwa hiyo lakini ikanilazimu sasa nianze kumchukua mtoto wangu huyu wa pili ambao ni wa kiume. Kana namwambia baba, siwezi kutembea peke yangu maana siwezi kuelewa njiani patakuwaje, twende na wewe. Akawa ananipeleka yule, naenda naye narudi naye, kwa sababu mpaka hata Labinizi ya Mnamanga ndienda naye yeye. Nilipeleka yeye 13
Ana miaka mingapi mtoto wako? Miaka 13. Na maana yeye akawa ndo kama msimamizi wako.
kwenye upande wa hospitali. Kwa hiyo imeenda hivyo mazingira hayo, baadaye hali ikawa mbaya kabisa, na tumbo nalo likaanza kuuma, yaani ugonjwa ukaongezeka. Kwa hiyo kutoka kifua ama mpaka kuja kwenye tumbo. Kwa hiyo mpaka hata hivi, mpaka sasa hivi bado kitu kinachonisumbua kikubwa na chenyewe ni tumbo. Changamoto tumbo linaingia ndani, nile chakula nisile chakula, nikikaa muda kidogo tu tumbo unakuta limezama ndani. Hata mfumo wa hewa unakuwa unaleta shida tena. Kuna wakati nakaa vizuri natulia vizuri, kuna wakati narudi ile hali vile vile. Kwa hiyo mpaka leo ndio niko na changamoto hii, bado naendelea kuumwa. Na eneo ambayo nilikuwa naishi nilikuwa nimepanga, mwenye nyumba akasema hapana, nimekusaidia na mimi vya kutosha, lakini naomba uniachie nyumba yangu kwa sababu ni ya biashara. Ikabidi nione ni kweli, nikakosa mahali pa kwenda, tukaanza kuomba tu msaada ili watu wataendelee kutusaidia namna ya kutuhifadhi. Ndio tukatafutiwa hapa mahali ambapo tuko hapa, tukaombewa hapa ili tukae kwa muda, maana hatujui sasa mwenyewe ni lini atahitaji tumpishe hapa, maana hapa alikuwa anafanya biashara ya ufugaji wa kuku. Sasa hatuwezi kujua kwamba mradi wake atauanzisha lini tena, tutakuwa hatuna mahali pa kwenda na watoto. Hata chakula yenyewe ni watu wanatusaidia. Kwa hiyo shida kubwa ndio imekuwa hii, changamoto yetu ni hii.
Haya bwana, pole sana. Nashukuru kwa kuwa umeamua kujieleza, umejieleza vizuri na watu ambao walikuwa wanakutazama hapa kupitia DTV wamekuelewa. Kula yenu kwa siku ipoje?
Kula yetu kwa siku, kwa sasa hivi tumekuwa tukila mlo mmoja. Yaani kama hivi watoto wako shule, tunasubiri mpaka saa 11 ile wakianza kurudi jioni ndio tunapika chakula tunakula. Ila kwa hiyo mpaka kesho yake tena asubuhi wakiondoka, kwa hiyo tunawasubiria mpaka warudi tena shule jioni, hivyo hivyo tuje tupike tena jioni tule.
Na huyu mtoto mdogo mnampa nini?
Huyu mdogo saa zingine tunambakishia kama hivi, tukipika wali tunamwekea wali kidogo ambao ataendelea kula wakati anacheza asubuhi ile. Kuna wakati mwingine Mungu anakuwa anainua baraka zake, watu wanakuwa wametusupport, wametusaidia, kinakuwepo chakula. Kwa hiyo tunakuwa tuna muda tu wa kula, saa zingine tunakula hiyo asubuhi na jioni. Kwa hiyo kunakuwa na hivyo. Saa zingine ikikosekana hivyo unamshukuru Mungu, unasema Mungu wewe ndio unaweza, unakula huo huo mlo mmoja basi.
Na kutokana na hiyo changamoto katika masuala ya kula, watoto wako wao wanakuambia nini haswa kama pale ambapo wanakosa chakula, wanaona wenzao wana maisha mazuri, wanaenda shuleni na pesa, wanakosa wao chakula, huwa wanakuambia nini haswa wewe baba?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa kitu kimoja. Maana hao watoto kulingana na malezi ndio kaa nao, ni watoto ambao wanatusikiliza, si wazazi. Nilipoanza hii changamoto ya mimi kushindwa kutoka kama baba, nikawaita, nikawakalisha, nikawaambia Mungu ameruhusu hili kwenu, kwa baba yenu, kwamba mimi ndiye alikuwa amenipa kibali cha nitoke ili aweze kunibariki niwaletee nyinyi mle. Sasa leo ameruhusu maradhi haya kwangu, nimelala kitandani leo, sina uwezo wa kutoka. Kwa hiyo yeye Mungu ndo anaojua tutakula nini, yeye ndo anaojua tutavaa nini. Nikajaribu kuwaweka sawa, nikawaambia wanangu, msiwaze chochote, tumtumaini Mungu tu, hatuna chakula tu, hatuna chochote, basi Mungu yeye ni muweza, atatuwezesha chochote. Kwa hiyo hao watoto kulingana na mifumo, na si mara moja hili swali umeniuliza, nimekuwa nikijitahidi sana hao watoto kukaa nao kwa karibu, pamoja na changamoto hii yote, najaribu kuwajenga kimfumo ili akili zao zisije zikabadilika. Maana pia nataka nione ndoto zao zinatimia kwenye elimu na maisha mengine. Kwa hiyo kupitia hii changamoto sijapenda nione hao watoto wanapotea. Kwa hiyo hata kuna wakati wanaokota makopo.
Mwanao,
Wanaokota makopo naenda kuuza.
kile kitendo cha watoto wako wanaenda kuokota makopo, wewe moyoni mwako unajisikiaje?
Ni wakati mgumu napitia, ila nimeona kwamba ni ushuhuda. Nimemwambia Mungu kwa hilo siwezi kulipinga na sijutii sana hivyo. Nimemshukuru Mungu kwenye hilo. Na hata wanapoenda kuokota makopo huwa nakaa nao na wasisitiza mimi mwenyewe, wanangu, nendeni mkaokote makopo, ila mnapoenda kuokota makopo msijione kama ni watoto mnaoenda kuokota makopo tena. Fanyeni kama ni watoto mliotumwa na wazazi wenu kwenda kutafuta tu kuni sehemu ili mlete tuje tupike chakula tule. Na sasa hivi kuna kitu nikabadilika baada ya hilo, nikaona wanaendelea kupotea. Kuna watu huko wanawasema kwamba mmekuwa machokoraa okota makopo. Nikawaambia hapana wanangu, sasa hivi mtakapoambiwa hivyo, ila nyinyi mkiondoka hapa nyumbani, kila kopo unaoliokota juu unafanya hesabu. Unapookota moja, kopo moja lihesabu ni moja. Ukiokota 10, piga ni hesabu ya kujumlisha, kama 10 tuko wangapi tumeokota, tutakuwa na makopo mangapi. Kwa hiyo ninajaribu kufanya vile ili kuwafanya wao pia wasijitengenezee mfumo wa kujidharau na kushuka kile kiwango chao cha elimu. Kwa hiyo kupitia hivyo pia namshukuru Mungu amenielewa. Japo ni wakati ambao ni mgumu kikawaida kuelezea au kukubaliana matokeo kama hivyo, ta changamoto yetu ni kubwa.
Pole sana. Ombi lako ni lipi haswa kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV? Nadhani kuna ndugu zako hapa Wesu wa Singida, kuna watu wa Singida wenzako hapa, kuna ndugu zako, kuna marafiki zako, kuna wengine mama zako, kuna wengine watoto zako hapa wanakutazama kupitia DTV. Ombi lako kubwa haswa ni nini?
Ombi langu kubwa hasa ni makazi. Na changamoto yangu kubwa hasa ni makazi, mahali ambapo pa kuishi. Kwa sasa sina namna yoyote ya kujielezea au kwamba nina uwezo wa kufanya kitu fulani kwa ajili ya familia. Na changamoto ya pili ambayo naweza nikasema ni ya pili lakini ndio ilikuwa ya kwanza, chakula. Kwa sababu bila chakula huwezi kufikiria mahali pa kulala. Kwa hiyo chakula, kwa sababu mama naye mke wangu ambao ni mke wangu sasa hivi hana uwezo wa kufanya chochote, Maana changamoto hata ukisema biashara hawezi kuiratibu vizuri. Ana masikio na changamoto kupitia hali hii, msongo wa mawazo ile. Alikuwa na masikio vizuri anasikia na macho vizuri, lakini masikio sasa hivi hayasikii vizuri, na macho pia hayaoni vizuri. Kwa hiyo hata ukipiga hesabu ina maana kama masikio yameweza kuathirika kwa msongo wa mawazo na macho, maana yake hata ufahamu wake hauko sawa. Na kupitia hivi nikiwa naumwa hivi nimejaribu kuliona hilo, nikamwambia Mungu hapana, umeruhusu imekuwa hali hii, lakini naomba hii familia pia unipe uwezo wa kuongea nao. Nimejaribu kuongea naye, kujaribu kumshauri, hata kumsapoti katika hali ya kumpa faraja, pamoja na kuwa mimi ndio naumwa. Kwa hiyo tumekuwa kwamba ni wagonjwa wawili kwa wakati mmoja. Mwenzangu anaumwa, ufahamu wake umekuwa tofauti pia fikra.
Hii yote ni mawazo kwa sababu ya kukuwaza wewe, si ndio? Kwa ajili ya kupona wewe, si ndio?
Sasa kwa ajili ya kupona mimi, kwa ajili ya hili tatizo na ugonjwa huu, kwa ajili ya watoto. Na labda nielezee tu kwa ufupi kwamba kwa nini tunashindwa kusema labda tuna familia, tuna nini. Mke wangu yeye alikuwa na mama yake, ndiye alikuwa amebaki naye, baba alishatangulia. Lakini mwaka juzi mamake naye akaanza kuumwa. Nikaja nikamwambia basi mwambie aje, akaja Dar es Salaam, nikamuuguza mimi mwenyewe, miaka kama mitatu imepita sasa. Nikamuuguza mimi mwenyewe, tukampeleka Mwananyamala, tukampeleka mpaka Muhimbili. Yule mama akahudumiwa, akaendelea vizuri kidogo, akarudi nyumbani kule Tabora, yeye ni mtu wa Tabora. Alivyorudi kule ikawa bahati mbaya, mama naye kafariki. Kwa hiyo kule nyumbani naye hana baba hana mama, yeye naye pia. Kwa hiyo ni yatima.
Na amezaliwa ngapi?
Na wako wanne, lakini sasa unajua wazazi wakishatoka kila mmoja na sehemu yake ya kuishi na maamuzi yake. Wale wenzake wa kike wameolewa na kuna mwingine wa kiume alishawahi kuja paka hapa Dar es Salaam hapa. Nifika paka pale kanikuta mimi nikiwa kitandani, lakini ile kijana aliondoka. Akatafutiwa na kazi na dadake. Mdogo wangu namuona shemeji yako ana wakati mgumu hapa. Akatafutiwa na kazi.
Pambana ili uweze kutusaidia.
Alivyoenda hajawahi onekana mpaka leo.
Mpaka leo hii. Na atakuja kumjulia hali dada yake.
Mpaka hivi tuna simu ya namba yake hatuna tena.
Una simu hiyo?
Simu ninayo.
Namba yako ya simu imeshika kichwani?
Kichwani sijaishika.
Basi mtazamaji wa DTV, na nadhani mmemsikia hapa blaza ameongea mambo mengi, ameongea mambo mengi sana. Kikubwa haswa ambacho anakiomba ni msaada. Cha kwanza msaada ambao anauomba hapa ni chakula. Chakula kwao imekuwa ni ngumu sana. Hawa watoto ni wadogo, wanatoka hapa wanaenda kuokota makopo. Kina kuokota makopo, hela wanaopata ndo familia inakula. Na wanasoma watoto. Angalia changamoto ambazo wanakutana nazo hapa nyumbani. Baba ambaye alikuwa atafute chakula ndo huyo anaumwa. Mama ambaye kidogo naye angesaidia naye kapata changamoto kwa sababu ya mawazo kwa mume wake, akapata changamoto kwenye kichwa chake, sasa hivi asikii, una macho pia alikuwa haoni vizuri, lakini afadhali sasa hivi anaona kidogo.
Sasa hivi nafadhali kidogo anaona.
Anaona.
Ndio.
Kwa kikubwa hasa ambacho tunachotakiwa kuwachangia hawa ndugu zetu, kwanza chakula. Kama utakuwa na uwezo wa kufika maeneo kama haya, kuja tu kuweza kuwaletea chakula, unakaribishwa, unakuja unaleta chakula, imradi tu waweze kuwasaidia. Kula hao pia sometimes unaambiwa ni moja. Wanakula mlo mmoja kwa siku, wanasubiri wale watoto ambao wanaenda shuleni asubuhi warudi saa 10, na maana saa 10 ile wanakula, wakishamaliza kula ile ndo nitokee hiyo kesho tena. Na maana hiyo kesho tena wanasubiri saa 10. Kwa hiyo mlo wao kwa siku ni mmoja. Kwa hiyo maisha ni magumu, ni magumu, magumu sana. Kama umepata nafasi ambayo unakula milo mitatu au milo minne unakula kwa siku, unachezea hela, hakikisha unatoa hata shilingi 1000. Ukitoa katika watu 10, 1000 ni 10,000. Hawa watu wameanza kula. Umewasaidia wanaanza kula. Kwa hiyo tupambane kwa pamoja kupitia hapa DTV kuwasaidia watu ambao tunawaleta hapa kila siku kwenye changamoto mbalimbali, imradi tu waweze kupata msaada. Tunapomsaidia ndugu yetu leo, anapata mafanikio, anakaa maisha mazuri, hali yake inapona. Unapomsaidia na yeye anatengeneza moyo wa kuwasaidia watu wengine zaidi, kwa sababu anajua mimi nilisaidiwa, kwa nini na mimi nisiwasaidie watu ambao wana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tuongoze nguvu kwa ajili ya kuwasaidia. Namba zao za simu zinapita hapo chini, chukua namba yao, wapigie, Ukiona uwezekano mshauri, kama una cha kumchangia basi mpigie hata simu kumshauri au kumtia faraja. Kama una pesa yote mchangie, ukiwa na 1000, 2000, 3000, 100,000, 200,000 mchangie tu, ili mradi tu aweze kufanikisha. Hapa wamehifadhiwa kwenye banda hili. Banda ni la walikuwa wanafuga kuku, na maana wamekuja kuomba, majirani ndio wamekuja kuwaomba waweze tu kukaa hapa, ili mradi hizi ndani ya siku mbili tatu hizi wajishikize sehemu ya kukaa walale, na familia ni kubwa, kwa maana hili ni banda la kuku. Sasa mwenyewe akianza biashara zake hawaeleweki wataenda wapi. Mfano kama mwenyewe anamifukuza hapa, anasema mimi nataka nirudishe na biashara yangu ya ufugaji wa kuku, nyie mnaenda wapi?
Hatuna pa kwenda, tuna pa kwenda, na ndio maana tulipopata changamoto hii, hata kule nilipokuwa nakaa mwanzo, mwenye nyumba ambao nilikuwa namlipa kodi, baada ya changamoto hii akaniambia, ndugu yangu, hebu endelea tu kujiangalia kwanza afya yako.
Kwani vyombo kule mlitolewa nje?
Zikitolewa nje, lakini kulingana na mazingira ambao tuliishi na yule kaka mwenye nyumba, alipokuja kutuambia dakika ya mwisho, naombeni muiachie nyumba yangu, tukaona kuna uhalali wa kuondoka kweli, maana alituhifadhi ni muda mrefu, katupa muda mrefu wa kuishi bila kulipa kodi.
Bila kulipa kodi.
Na alisema tu bana, endeleeni kuhangaika na afya yenu, ukikaa sawa ndugu yangu, maisha mengine yataendelea. Maana aliniuliza ni bora nikusaidie uende kijijini kwenu, nikamwambia hapana, ni sawa na wananiambia nipeleke kaburi nyumbani, maana kule nakoenda hakuna msaada wowote, hata hospitali, huduma za hospitali sitaweza kupata. Changamoto yangu mimi natakiwa nitibiwe, sio kwamba useme labda nimelogwa au nimefanya hivi niende sijui wapi, hapana. Maana sijui kinachonisumbua, lakini najua kabisa kwamba takiwa niende hospitali kubwa ziko hapa Dar es Salaam. Na hata kama sina namna ya kuweza kujitibu, najua Mungu anainua watu wake, tatibiwa hapa. Kwa hiyo sasa akaniambia basi kupitia hilo ambao umenieleza, kwa sababu alinihoji maswali mengi, nikampa uwazi wa mazingira ya nyumbani nilikotoka. Kwa hiyo akaweka mchanganuo kati ya kule na hapa, ni wapi panaweza ukaa salama. Akaona basi hapa ni salama zaidi kuliko kule, maana na mazingira ya kule ni magumu kuliko hapa. Kanambia basi baki, lakini mwisho wa siku akaona nimeshawasaidia vya kutosha hawa ndugu zangu, na Mungu amemtumia vya kutosha, akasema mnipishe. Tukakosa mahali pa kwenda. Ndio jamii sasa, kulingana kwamba swala hili jamii imenisaidia kwa kiwango kikubwa, na bado inaendelea kunisaidia tena kwa kiwango kikubwa. Maana hata hela za kwenda hospitali ilikuwa hamna, serikali ya mtaa kwa ananiandikia barua, nampa mke wangu, anasindikizwa na wenzake, anaye wakati mwingine asikii hivyo, ili mradi tu akiwa na wenzake, huyo mtu ambao anakuwa naye ndio anaweza kuratibu, anawaambia jamani, huyu dada ana shida, mume wake yuko hivi na hivi, wale watu wanatoa hela, ninaenda hospitali
Anapitishwa na daftari mtaani na kuomba michango mradi muweze kwenda hospitalini, si ndio?
na daftari kutibiwa. Maana nimezunguka hospitali nyingi, nilikuja nikaenda, bima sina bima.
Na bima una?
Mara nilipokuja kuulizia habari ya bima, nikaambiwa bima kubwa ni 300,000 na ya kawaida ambayo inaweza kanisaidia labda matibabu yangu, au zaidi ya hivyo nipate bima ya 600,000. Kwa hiyo nikaona sasa nitaipataje hiyo bima ya 600,000 na ina masharti kwa labda miezi mitatu mingapi ndio uanze matibabu. Nikasema ina maana hata kama mtu atapatikana kunikatia bima itakuwa bado nitasubiri, na maana mimi nakati mimi sio mtu wa kusubiri, ni wa kutibiwa wakati.
Subiri matibabu ya haraka, si ndio?
Kwa hiyo nikawa nikipewa hiyo hela nikichangiwa na watu, ninaenda hospitali, naenda mara Sinza, mara Mwananyamala, mara tena nikaja nikaambiwa baadaye kwamba kuna hospitali ya Wakorea iko Tandika kule, niende kule. Nikaenda paka na huko. Nilipoenda kule wakaniambia, umetumia dawa nyingi zimekuwa sumu mwilini, umeenda kuathiri ini na moyo, kwa hiyo sasa inabidi utoe hizi sumu mwilini ili mwili urudi sawa. Basi nikamwambia basi nipeni matibabu, akasema ila ni gharama sana. Wakaanza kunihudumia kule. Kadiri walivyokuwa wakiendelea kunihudumia ile hali inazidi kuwa tofauti. Wakanishauri tena jamii, wakasema hapana, usiende huko, Huko si kweli kwa sababu hujavimba tumbo wala miguu. Twende hospitali tena za serikali, wao ndo watakaoona kama hospitali hiyo utaenda ni ndogo itashindwa kukutibu, atakupa kibali cha kwenda hospitali nyingine kubwa. Ndio nikarudi nikapelekwa tena Mwananyamala, ndio nikaanza kutibiwa kule.
Haya bwana, pole kwa changamoto zote ambazo umepitia. Kutokana na matatizo yote ambayo ulipitia, haya yamekufundisha nini hasa kwenye maisha yako?
Ni mambo mengi yamenifundisha. Kwanza kikubwa kabisa nimejifunza kitu kikubwa kwa jamii ambayo imenishika mkono, kwamba kuna umuhimu wa kutazamana, tuhurumiane sisi kwa sisi. Unapomwona mtu mwingine anachanga, iwe ni sehemu bebe kama maumivu kwamba je, likirudi kwangu leo, sababu naweza nikawa na afya na biashara na nini, ni vitu vinapita, lakini inapopita, je, uhai wangu ukirudi ukiathirika na wenyewe inakuwaje? Jamii ina mchango mkubwa na watu wana maana. Kwa hiyo ubinafsi kwanza ndio nimeuona kwamba si kitu kizuri kwangu. Nimejifunza kitu hicho.
Sawa. Mtazamaji wa DTV, nimeongea na ndugu yangu hapa muda mrefu sana. Nadhani alichoongea chote mmemuelewa kiuzuri, yuko vizuri kwenye upande wa kujielezea. Ameeleza jinsi changamoto zote ambazo anazipitia, maisha ambayo anapitia hapa, maisha yake ameeleza, maisha ya mke wake pia ameeleza. Kikubwa haswa ni lengo la kufanikisha yeye kwa ajili ya kupata matibabu. Sasa hivi kikubwa tukiweza kumsaidia tungempatia hata bima. Bima ya 300,000 sinafaa?
Inafaa kwa vipimo.
Bima ya 300,000 inafaa.
Inafaa kwa vipimo.
Tungepata bima hapa, tungepata na uwezekano wa kupata hata chakula, na pili pia tungepata sehemu ya kukaa. Lakini tunaweza kwa kusaidia sehemu ya kukaa, lakini ile sehemu itakuwaje bila biashara? Kwa sababu gani? Inabidi sisi watu, unajua siku hizi wanasaidia, lakini hawasaidii ile moja kwa moja. Watu wana mtindo, wanasaidia, wanasaidia, wakishasaidia baadaye wanachoka. Inabidi nawe pia bidi ujiendeleze ukisaidiwa. Kwa hiyo maana kama sasa hivi hata kama tukiwatafutia sehemu ya chumba ambacho mnaweza mkakaa, tutaangalia hata mama na uwezekano wa kufanya hata mkaa, kuuza, sasa kuuza nini, bali nyinyi mnaendelea kufanya mambo mengine. Unaweza mtu akamletea chakula lakini chakula kikaisha. Lakini mkiwa mna biashara, inawezekana kwamba nyinyi mnaweza mkanunua chakula nyinyi wenyewe, kila kitu kaenda sawa sawa. Mtazamaji wa DTV, mimi naona tuishie hapa. Kikubwa haswa namba zao za simu ziko hapa chini. Endelea kusapoti hii familia imradi tu kuweza kumuokoa ndugu yetu hapa. Inaonekana akishamaliza, akishapona anaweza kutafuta pesa yeye mwenyewe, kama aliweza kuja kumchukua mkwe wake kuja hapa Dar es Salaam kumhudumia, kumpeleka kila hospitalini, ilikuwa inaonekana kwamba ana uwezo wa kufanya kazi na kuendelea kupambana na maisha ya hapa nyumbani kwake. Kwa na kusihi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa DTV. Until next time.